Lakini just imagine kwenye siku ya leo, alafu vitu vyako vinaanza kujipa, ya? Yaani huwezi kuwa unasema kwamba ati umekaa tu alafu Mungu atabaki tu ameshuka akaku, no, hapana, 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 hapana. Musa alikuwa anafanya kitu fulani kabla Mungu hajamuita. Mungu alimuita Musa, alikuwa anachunga, alikuwa anachunga. Ndio anamuita, alafu baadaye anaangalia kichaka kinaungua. Alikuwa anajishughulisha jamani. Good morning Africa, wherever you are. Yeah? Musa alijishughulisha. Yeah? Hakusema tu sana kaa tu basi. Hapana, hapana, hapana. Alijishughulisha. Na hata alikuwa ameondoka, ametoka kwenye kasri la alikolelewa kule kwenye kasri la Fero, la Farao, akakimbia. Akajipata katika nchi ya Uhabeshi huko anachunga, anachunga, na alikimbia kwa sababu wale wasema bwana, wewe uliua Misri hapo ulipokuwa unapigana hapa hivi na Myahudi. Sasa Wayahudi wanapigana, wewe nani amekufanya kuwa wewe ndio utakuwa sasa hakimu wetu, wewe ndio utakuwa ni judge. Wewe nani amekufanya? Who has made you a judge over us? Or you want to kill us the way you killed an Egyptian? Yeah? Jamaa akarealize hapa, hey, ni kubaya, akakimbia. Alipokimbia, huyo ndiye alikuwa ni mkombozi wao Waisraeli. Walizidi kukaa kwenye they delayed. Yeah. Kuna wakati mwingine unaweza fukuza, oh my God. Kuna watu wamefukuza watu ambao ni wakombozi. Yeah. Sijui kama unaelewa hii revelation. Ndio wakati mwingine Mungu analeta message alafu inakuwa ni kama yeah. Hii revelation sijui kama unaielewa. Hii revelation sijui kama unaielewa. Jaribu hata mimi jaribu kufikiria. Imagine miaka 40 wakiwa kwenye wandering. Yeah, wakiwa kwenye wilderness. Musa ametoroka. Delay ya the promised land. Musa alikimbia kwa sababu walikuwa watu ambao walikuwa ni watu ambao sio watiifu. Walikuwa ni watu ambao very disobedience. Yeah. Walikuwa ni watu ambao sio watiifu. Yeah. Na ni mara ngapi watu wamekataa kuwa watiifu wakati ambapo labda mtu ambaye angekuwa ni mkombozi, yeah, ametumwa, mkombozi ametumwa, yeah, wanakosa kuwa na imani na huyo mtu. Wanakosa kuwa na imani. Wanateseka, lakini wana, who has made you a judge over us? Yeah. Musa alikimbia akaenda Midian. Miaka 40 akiwa Midian ametulia kule. Yeah? Yeah. But God, yeah, kupitia njia ya burning of bush. I don't know, on Sunday God akinipatia fursa na nafasi nitazungumzia kuhusu vile Mungu huwa anazungumza. Sometimes God speaks through encounter. Anazungumza kupitia encounter. Yeah? Na saa zingine anatumia labda ni dreams and visions. Anatumia mbinu mingi sana. Angalia inaweza kuwa tu ni idea. Mungu anakupatia idea, anazungumza na wewe kupitia idea, alafu wewe unachukulia tu hiyo ni idea tu ya kawaida tu, alafu unazembea. You don't want to work on that idea that God has given you. And God can send people and say, Bwana, we can do this and that, and we can be better maybe in the coming years. Yeah? Now, that, no. God huwa anatumia mbinu mingi sana. These people, because of disobedience, they had to be in the wilderness for 40 more years. Yeah. Wakiwa slaves. Wako slave mentally. Yeah? Wamekuwa captive, wameshikwa. Yeah? Wanatumika, wanafanya kazi ngumu. Yeah? Wanapigwa mijeledi, wanajenga hizo ma pyramid. Walifanya kazi. Yeah? Moses amekimbia. Moses ametoroka. Musa alikuwa anafanya kitu kabla Mungu hajaweza kumuita kumwambia Bwana enda fanya kitu fulani.
Nataka uweze kuwa hivi na hivi na hivi. Yeah. So kuweza kutumika, alikuwa anaelekea kwenye safari, hakuwa amekaa tu. Yeah. Alikuwa anatembea anaelekea kwenye shughuli zingine, hapo anakutana anapigwa na upofu, anatandikwa upofu, na pia anapatiwa madirection. Kama angefuata hizo direction angekuwa kipofu completely. Yeah. That's why I'm saying that maybe God anipatie na fursa Jumapili nizungumzie swala hili, because it's something that is a topic of its own. But today I was just encouraging you. Yeah. Daudi alikuwa ni shepherd. Yeah. Alikuwa ni shepherd. Yeah. Hajakuja kuwa hapa hivyo ati king wakati ambapo amekaa tu asema hapana hapana. Alikuwa ni shepherd. Alikuwa ni shepherd. This morning I think we are beginning on that note na kumwomba Mungu atusaidie sana. Yeah. Men do something. I want that men do something. Follow your dreams. Don't be lazy. Work on something. Watu wanaweza kuona kwamba unakaa labda wewe ni una ujielewi, wale ambao wanajielewa wanaona kwamba ndio wameondoka asubuhi wamekimbia kwenda kutafuta kwa muhindi. Wewe unakaa hapo hivi unapiga mahesabu yako, uko kwenye mchakato, you are doing something. Yeah, lakini najua results zitaamua. Saa zingine unapofanya kitu wasi usiseme unajua nafanya. No, no, no. You do it in silent, nyamaza. Kama ni kusoma soma tu ukitulia, yeah, results zitajionyesha. Yeah, wakati mwingine unapanga vitu zako, unaona but tumeenda tumerudi, mwezi imeanza, mwingine imeisha. Yeah, hata mwaka. People they can give up on you. Wanaona mwanaume mgani ambaye anakaa? You are something. You are shaping your destiny because you know better yourself and you know what God has spoken to you. Hii hakukuja kuzungumzia watu wengi. Yeah? Kuna vitu zingine hata Mungu hawezi zungumzia mke wako. Wewe zungumzia peke yako. Na mimi nataka kuambia leo asubuhi. Or can make a man a fool. Yeah. And I don't, maybe the same woman can make a man a king, and the same woman can tear you down to be a fool. And you find sometimes women, they move out of their way. They think maybe on the other side is greener and so on and so on and so forth. At the end of the day, you are the one who's supposed to make your man a king or a fool. That power is on your hand. Yeah? Usifikirie kwamba uko mtu mwingine. Wanaume, asubuhi ya namna hii, most women don't come and they don't care. In fact, they don't care how you survive as a man. They will not care how you survive as a man. Not care. Yeah? What they care is send me, send me money, send me, give me this and that. Yeah? Hawataki kujua, hawataki kujua, wanataka kuona kwamba umewapatia. Yeah? They who can have some degree of some care. He is your man. Yeah? Usifikirie women respect. Yeah. What? Anashangaa, yeah? Anahitaji imani. Usifikirie kwamba ati hata mama yako amewekwa kando, hapana. Nzuri. Hey, hey. Kwa baba. Good morning. Yeah. So these things happen, by the way. So you find sometimes, hey, hey, lakini unakaa hivi una baba yako utapenda mama yako in equal measures. Huwezi sema sasa unapenda mama yako na kataa baba yako. You love them in equal measures because you are a man. Yeah? No garore.
Kwa Kigiriki wasema owe mndu msaza no galore. Yeah. Hey, my mother, my mother. Your mother is good, yes, to you. Ask your father. Yeah. Yeah. So when you have that revelation, you live with your parents equally. You love them equally. You treat them equally. You have a dialogue with them equally. And I was saying that even your mother expect money from you. That is one to hataki kujua una survive aje, hataki. Anataka pesa. Lakini atakuelewa kidogo. Ni tofauti na mke wako. Mke wako hawezi kuelewa hizo. Ati hey, utaongea yote 10 20, lakini mwisho wa siku anataka kuona money on the table. Yeah, they respond very well during that. Your mother can understand you with some degree. Lakini bado yeye ana expect. Build yourself, yeah, under men. Jengea mama yako kwanza. Mama yako alikuzaa, alikubeba kwa tumbo yake. Wacha mama yako anaishi kwa nyumba ya mabati, manyumba zingine zinakaa maudongo, wanahangaika wengine mpaka saa hii in this generation unapata mzazi wako anaishi kwa nyumba ya nyasi. And you call yourself that, oh, I'm a professor, sijui what. Yeah? You brag with so many phones kwa mkono umebeba na mavifunguza magari na mama yako. Treat your mother very, yeah? He's God her. Na hiyo umbu yake ndio akakuwa akakubeba ukafika chini hapo. Yeah. Sacrifice for your parent. Wacha kusema kwamba sawa, hey, tuko watu wangapi? Kwani ni mimi peke yake alizaa? Sasa unaanza kusema kila mtu akuje kwa meza hapa, tunachanga. That bondage. Unasema kwamba now I'm stepping to this gap kwa sababu ya wazazi ama kwa sababu ya mama. You build up. Yeah, wacha mama sikae anakaa kama kapanya kamefungiwa hapo kanangojea tu kakichomoka paka ikitoka. No, no, no. Treat your parents. Sometimes people miss the blessings because of treating their parents bad. Na wanalia wakipanguza machozi na makamasi yote wakiweka pamoja. Yeah. Remember, women want security. Security, jina yako hiyo. Hata kama hiyo mshahara wa kulipi vizuri. Lakini anajua, hey, bwanangu ako kazi. Bwanangu ako job. Yeah, nani? Bwanangu. Ya, bwanangu anatoa title. Hii, bwanangu ni kitu fulani. Yeah. They love that title. Hey, bwanangu najua ni police, ni KDF. Hey, bwanangu accountant anafanya bank fulani. They love that title very well. When that title is gone, they start packing. Kwa kichwa yao wanaanza kupack, wanapack, wanapack. Yeah? Build a name, men. I'm talking to you this morning and I know that wherever you are, God akusaidie sana. Build a name. Build a name, build a legacy. Yeah? Have an umbrella yenye wanaanza kujikinga pale. Yeah, hey, unajua, hey, bwanangu ni foreman. Foreman, hey, yo gorofa, hey, bwanangu. Those title, they love those title by the way. Yeah? Wanapenda title. Yeah? Wanapenda pesa. Yeah? Yeah? So wewe ukifikiria kwamba pesa izungumzi, language wanasikia kwamba ni pesa. Yeah? Yeah? Alafu wanapenda security ya spiritual security. Wachache wanaelewa bwana. Katika as a priesthood of a family, security iko pale. Na wanapenda mtu ambaye yuko very intellectual. Yeah, be very intellectual. Yeah, they love that kind of a man. Be intellectual. Be ahead of the game. Yeah. Be kwa hiyo nafasi. Na mimi nakueleza kwamba mwanamke anaweza jenga mtu kuwa mfalme na vile vile anaweza kukufanya ukuwe mjinga. Wanapenda mtu ambaye ana mipango. Wanawake ambao Mungu amewapatia neema wanajua huyu, unajua wanawake wengi huwa hawajui kwamba mtu mwenye mipango ana nguvu kushinda mtu mwenye pesa. Pesa huja zinaisha. Wana kwenye macho ya kiroho wanapenda mtu mwenye mipango.
Wakiona mtu mwenye ana mikakati wanamshikilia wacha. And that sugar daddy wamevunja mandoa za watu, wameangamizwa. Ya, unafuata mtu kwa sababu ya gari na amebeba ya kuku na wanakupigia calculation, wakishakuwekea tu ukimwi na saa hii madawa road block. Saa hii utaona watu wakikonda wanainama la iname la ukuja shingo kama zimetegwa kwa nini, kwa anga, kwa sababu ya tabia ya upumbavu. Saa hii hakuna kujizuia na madawa ya. Sorry to speak this but it's a true. Watu wanasema afadhali nichekee kwa Prado lakini nisililie kwa baskeli, nisililie kwa baskeli. And when at the end of the day mtu anakubeba vizuri, anakutreat vizuri, a twinkle of a night, just a twinkle of a night, just 2 seconds umepata ukimwi. Ulitoka kama mbuzi. Watu wanakuwa hey, kunaenda aje? Hey, watu wana hey, kunaenda aje? Yeah. Sasa hii ukiangalia tunaangalia watu, ukiangalia nini Kampala, wakati ambapo inafaa uangalie Dar es Salaam. Yeah. You fear hata kuangalia watu kwa macho. Yeah. You came from home to change home, but you don't came from home you go you take back home problems. And I think God wanted us to begin that way. Sometimes you should have a meeting kidogo ukajiuliza, who am I? Nilikuja kufanya nini hii dunia? Nililetwa kufanya nini? Na ninaishi hayo makusudi. Yeah? Yeah. Temptation huwa zinakuja. Usifikirie kwamba watu wote hawapati temptation. Watu wanapata temptation, lakini unakaa unajiuliza kama mkutano, by the way, what's the hell here? What's happening? Yeah. Zaida bwana aliniambia bana, hey, hiyo makombora wakati unarusha, hey, na by the way you are speaking the truth. Yeah. So sometimes ask yourself, and this is the reason you find out mtu anafika Mombasa. Amefika Mombasa, anasema oh, anatafuta mtu anaenda pale kwenye bahari kwenda kumsaidia ati kuogelea. Wanampeleka deep sea huko, mtu anapelekwa deep sea, wanajua na wanamuona wanamfanyia vituko pale kwa deep sea, ya akitoka pale kwa deep sea anaogopa hata kusema, ataanza aje namna hiyo, anavumilia. Huyu mtu unajua amefanyia wangapi pale? Ya? Wewe ulienda Mombasa unataka kwenda kuogelea alafu unataka kufunza kuogelea huko. Mbona tu tusitembee hapo hivi useme mimi na maji hatuenda ningi, ya? Umeenda Mombasa alafu baadaye unadanganywa, you end up ujue mtu amefanyia wangapi akiwa pale. Yeah. You find yourself umejiingiza kwenye mashida. Yeah? Yeah. Ulitoka labda bara vizuri, umefika Mombasa ati unasaidiwa kuogelewa. Wale mabichi boy wanakukimbiza deep sea huko. Huko ndio wanaenda kukuchinjia huko. Unatoka huko hivi hata uzungumzi. Yeah. Na hata utashughulika kwenda kupima. Mwisho wa siku umekutana huko na mashida fulani, alafu unanyamazia bwana. Mficha magonjwa, mauti inamtambua. Good morning. The future waits for you. It's calling each one of us. But we need to be very sensitive in the spirit to be not to be dragged kwa maishu ambazo zitabaki zimeanza kuconsume energy na strength za kubuild up legacy. Alafu unaanza kukimbizana na hizo sasa. Inakuwa ni problem. Maproblemo. Unaanza kukimbizana na maproblemu badala ya kujua kwamba no. Unajua ukiinama leo breakfast, uiname lunch na upate supper, ama uiname supper na unakula breakfast, you'll never be like a person mwenye anapitia you cannot fight so many giants. You have to fight one. And though so many people are fighting so many giants. Yeah? Na wengine walikuwa wamejificha ficha kwa mama. Najua si vibaya kuzungumza na hatupendi kuzungumza, but tabia za watu zinawaingizana kwenye mitego.
Yeah? Unaambiwa kwamba ukikula hii chakula imewekwa panya, sumu ya panya, na unasema tu acha nikule nisikilie kwa mwili. Unasikilia kwa mwili. Utakaona.